Wanyonyi ameeleza kuwa hapo awali kulikuwepo na mpango wa kitaifa uliojulikana kama Linda Mama ulioanzishwa wakati wa uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta uliowezesha kina mama kupata huduma za uzazi bila malipo. Hata hivyo, amesema mpango huu ulisitishwa baadaye wakati wa utawala wa Rais William Ruto. Kutokana na hali hiyo, Wanyonyi amesema kuwa analenga kuanzisha huduma kama hiyo katika kiwango cha kaunti kupitia mpango wa Tim Care ili kuhakikisha kuwa wanawake wa Bungoma wanapata huduma bora za afya kwa urahisi na kwa gharama nafuu.
Previously tulikuwa na mpango wa afya unaitwa Linda Mama ambao ulianzishwa na serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Walikuwa wanalipia kina mama ambao wajawazito wakienda hospitali kujifungua, wanawalipia gharama ya hospitali. Na huo mpango umekuja ukafifia, ni kama umeenda chini. Na mimi nasema ya kwamba ulikuwa mpango mzuri, na mimi naona ya kwamba nikiingia katika serikali, account serikali ya Bungoma, nataka ku revive that program under the county government healthcare, and I will call it Tim Care, and hii ya kusimamia ile gharama ambao akina mama wakiwa hospitali wangelipa hizo pesa, hizo hela, serikali ya county italipia hiyo gharama. Tumefanya hesabu yetu, tumeona ya kwamba katika mwezi mmoja tunakuanga na wamama karibu between 1500 na 1, 2000 na 2000 ambao wanajifungua. Ukifanya hesabu ya hizo pesa ni kidogo sana. Kwa hivyo tukiweka kwa our first supplementary budget ya county, tutakuwa tumeweka hiyo pesa kulipia ile gharama ya akina mama hospitali for one full year, and it's just very little money. Na hiyo mimi nimeapa, and it will be my first assignment as a county government.
Aidha, akizungumzia swala la mafuriko ambalo limekuwa likishuhudiwa katika baadhi ya maeneo nchini ikiwemo Nairobi na Bungoma wakati wa mvua kubwa, Wanyonyi ametaka kuwepo kwa mpango madhubuti wa kudhibiti na kuzuia majanga hayo kabla hayajatokea. Amesema hatua za mapema zitasaidia kulinda maisha na mali ya wakazi.
The drainage in Nairobi, the kind of development that people are doing in Nairobi are the ones that are blocking the movement of water. And if we just go back a little and bring back those, we revive some of those things. We prepare ourselves in advance, empty and clean the drainages, build better drainages and all those things, and move people from the lower level where there's this water and take them to higher levels. Some of these things are just common sense, and we need just to work on it. And every day we just come back to the same thing. It happened last year. And I saw there was a budget even put by the county government of Nairobi to deal with these issues. Now it comes, we are just at the same level again. It is just about what are we planning for for anything that's coming. Because nature, you cannot predict nature. These days, because of this global warming, the weather patterns are not very predictable. So we must always be prepared to deal with these issues.
Wanyonyi ametoa kauli hiyo katika eneo la Kibabii, kaunti ya Bungoma, baada ya kuhudhuria hafla ya harambee ya kuchangisha fedha za kusaidia ujenzi wa kanisa Katoliki la Kibabii. Kutoka eneo la Kibabii kwenye wadi ya Tuti Marakaru, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.